Msajili wa vyama amefutilia mbali usajili wa New Life Prayer Center, kanisa linalohusishwa na mchungaji maarufu Ezekiel Odero ambaye hivi majuzi alikuwa katikati ya uchunguzi wa utakatishaji fedha na ibada za kidini. Kituo cha mchungaji Ezekiel chenye makao yake mjini Kilifi ni miongoni mwa makanisa mengine matano ambayo usajili wao umebadilishwa katika hatua ya kupigana na vita na makanisa yanayosemekana yanaendesha imani potovu nchini Kenya.
And Nyameta for the community.
Makanisa mengine yaliyofutiwa usajili ni pamoja na Helicopter of Christ Church, Theophilus Church, Kings Outreach Church na Good News International Ministries. Kanisa la Kings Outreach Church linahusishwa na Nabii David Owuor. Good News International Ministry linamilikiwa na kiongozi mwenye utata Paul Mackenzie. Kanisa la Paul Mackenzi linahusishwa na maafa ya zaidi ya watu 444 katika shamba la Shakahola mjini Kilifi. Hata hivyo, wakili wa mhubiri Ezekiel Odero, Bwana Danstan Omari, amekata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
And by law, that appeal serves as a stay for 90 days before the Attorney General makes a decision. So we have already filed that. We have served the country. And we have advised Pastor Ezekiel that once that appeal has been filed, the church is not closed, and we are still appealing to Kenyans and those ones who are members of the New Life Church that the church is on. It will continue proceeding because, in essence, this is now an attack on Christianity. This government has declared a total war on Christianity.
Wakenya wengi wamelalamikia kukithiri kwa makanisa ambayo yanasemekana kuwa yanatapeli Wakenya na yanajihusishwa na kutenganisha watu maskini ili kupata mabilioni ya pesa.